Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wizara ya Kilimo, lakini hususan pia Mheshimiwa Rais. Ni siku mbili tu zimepita, jimbo la Mtwara Vijijini tayari tumeshaanza kupokea salfa na viuatilifu vinaanza kugawiwa kwenye jimbo letu kwa wakulima pia. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongelea kilimo na kilimo, ardhi inahitajika, maji yanahitajika, mbolea inahitajika, hali ya hewa iwe nzuri, lakini bei ya sokoni pia iwe njema, ndio inaweza ikaleta tija kwa mkulima. Mheshimiwa Naibu Spika, fakta mbili, hali ya hewa na bei, vitu hivi havipo kwenye udhibiti mzuri wa serikali. Nasema hivyo kwa nini? Hakuna mtu ambaye anaweza akapredict bei ya sokoni, inategemeana na demand na supply na soko la dunia pia. Lakini pia hali ya hewa, hakuna mtu ambaye anaweza kajua kesho kuna ukame au kuna mafuriko, na vitu hivi viwili vinapelekea wakati mwingine mkulima huwa anapata hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe ushauri, na ushauri wangu wa kwanza ni Crop Revenue Insurance. Ni bima ya mapato yanayotokana na mavuno ya mazao. Ni lazima tujikite hapo. Hiyo ndio bima ya kwanza, ili kudhibiti kwamba panapotokea na mfumuko au bei haijawa sawa, basi mkulima anaweza akalindwa na hiyo bima. Lakini pia kuna bima nyingine inaitwa Weather Index Insurance. Ni bima ya mazao kulingana na hali ya hewa. Dunia sasa hivi imebadilika, Mheshimiwa Naibu Spika, na wakulima wengi vitu hivi hawavitambui. Kwa hiyo ni shauri serikali yetu ijikite sana kwenye kutoa elimu hiyo, lakini pia tuangalie jinsi ya kuweka mifumo imara ya kuwasaidia wakulima hao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iliyoko madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi, na ukiangalia nembo ya Chama cha Mapinduzi utaona kuna jembe na nyundo. Jembe lile ni wakulima, na waasisi wa chama hichi cha kwetu ni wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ujumbe ambao wakulima wa Mtwara Vijijini wamenituma na ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa nimpatie Mheshimiwa Waziri. Moja, wanasema tozo zilizopo kwenye zao la korosho shilingi 469 zipitiwe tena, ziboreshwe au zirekebishwe, kwa kuwa wakati mwingine wanahisi zinapelekea kufanya bei iwe sio stable au kushuka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye uwiano wa pembejeo wanapewa robo kilo, gramu 250 kwa kila mti mmoja wa korosho, na hilo pia wanaomba waboreshewe. Mheshimiwa Naibu Spika, la tatu, kuna sheria ya manunuzi ya 2023 na PPRA mara nyingi wanasema kwamba 30% iende kwenye makundi maalum. Vijana wa Mtwara, walemavu wa Mtwara, kina dada zangu wa Mtwara wameniagiza hili, na mama zangu na shangazi zangu pia, kwamba inapotokea zile tenda za kusupply salfa, magunia na viuatilifu, basi na wenyewe wapewe kipaumbele, kwa kuwa ndio sasa hivi tunachokiadvocate kwamba vijana wajikite, tuwapatie fursa, na hiyo ni fursa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana hilo tulizingatie. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wameongea, mimi natia msisitizo tu, sukari, ngano, mafuta ya kupikia, ukichukua hivi vitu vyote Ni kuanzia trilioni 2.5 mpaka 3.2 ndio tunaagiza. Kwa hiyo tuliangalia na hilo.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa ajili ya faida ya muda, naunga mkono hoja.
Asante sana.